Ni tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Kwanza ni kusalimu assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kikubwa usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali moja kwa moja kiganjani mwako. Lakini pia kurasa zetu za mitandao ya kijamii pale Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, lakini pia X hapo zamani, Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tuanze rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia, ushirika ujali maslahi ya wakulima, agiza matunda ya maofisa ugani yaonekane. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Taasisi 50 za umma kufanyiwa mageuzi, kuingizwa rasmi soko la hisa. Habari katika ukurasa wa tatu. Mapato TRA ya paa ya kusanya trilioni 2.3. Habari katika ukurasa wa tatu. Serikali yaongeza bilioni 4 kiwanda cha chai. Habari katika ukurasa wa 20. Jafo ataka viwanda 20 kila mkoa. Habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni ajali ya wandugu watatu wa familia moja Simiyu. Habari katika ukurasa wa tatu. Kishki afungisha ndoa 100 za vijana Dar es Salaam. Habari katika ukurasa wa tatu. Homa ya nyani yawakutanisha kwa dharura mawaziri Afrika. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo ukipambwa na habari picha ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akisalimiana na maofisa ugani pamoja na wa ushirika kabla ya kuanza kikao nao Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni TLS yataja 83 waliotekwa kutoweka. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti likiandika yaanika majina, miaka na kilichowatokea watu wanaodaiwa kutekwa au kutoweka, yamuomba rais kuunda tume ya kuchunguza matukio haya na kulichunguza jeshi la polisi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika nukuu ya taarifa kutoka TLS ikisema, tunatoa rai kwa Watanzania wote kuwa makini wakati wote na kutokubali kuitwa kukutana na watu wasiowajua au kwenda mahali wasipopajua, na ikibidi sana wawasiliane na wakili yoyote kabla ya kukutana au kwenda. 2016, mwaka ambao TLS ilianza kuhesabu watu waliotekwa au kupotea ambao jumla yao ni 83. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika bomu la Gen Z na Gen Alpha kwa jamii. Habari katika ukurasa wa pili hadi ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika tunayoyaona katika nchi za wenzetu hata hapa yatatokea, ni swala la muda tu. Tunachotakiwa kufanya ni kujipanga na madhara yake. Watawala watambue kwamba kizazi hiki hakidhibitiki kwa nguvu ya risasi, virungu wala mabomu. Nguvu ipo kwenye teknolojia na ndio kundi hili lipo huko. Askofu Benson Bagonza. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa pili hadi ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Mahakama itupa ombi la wosia mjane wa Mengi. Habari katika ukurasa wa 10. Mke aiomba mahakama imtangaze mumewe kuwa marehemu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika unavyoweza kukabiliana na mwenza anayechepuka. Habari katika ukurasa wa 12. Samia ataja sababu kukomalia kilimo. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Nipashe ya Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti maalum, hatari wagonjwa wanaokatisha dozi, wachungaji, waganga wa jadi wadaiwa chanzo NIMR, matabibu waonya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. TLS yataka uchunguzi utekaji wa watu. Habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia akerwa na madudu ya ushirika. Habari katika ukurasa wa 2. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti Nipashe Jumapili ya leo ni TRA yavuka lengo Julai ya kusanya trilioni 2.34. Habari katika ukurasa wa 3. Wadaiwa kutumia picha jina la Samia kutapeli. Habari katika ukurasa wa 5. Agnes Kahamba, mwanadada Mtanzania anayeng'ara kimataifa. Habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Dijia atua Fiorentina. Habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga Azam fainali ya aina yake leo. Habari katika ukurasa wa 24.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia ninalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia akemea uonevu kwa wakulima, anasema anaumia kuona jasho la mkulima likinyonywa, ana maagizo kwa maofisa ugani, asisitiza matumizi ya fuara, wataka viongozi wa vyama vya ushirika kutetea haki za wanaushirika. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Mwinyi ajivunia utekelezaji ilani ya CCM, habari katika ukurasa wa 15. Ajali ya ndege yaua watu wote 61 Brazil, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ametangaza siku 3 za maombolezo kufuatia ajali ya ndege iliyoua watu 61. Sababu za kuenea ugonjwa wa Mpox Afrika Mashariki na Kati, habari katika ukurasa wa 7. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekumbwa na ongezeko la ugonjwa wa homa ya nyani ama Mpox. Hatua hiyo imesababisha hatua za dharura za afya kuchukuliwa. Pia Uganda imethibitisha kesi 2 mpya za Mpox kama ilivyo Kenya, Rwanda, Burundi, katika ripoti habari katika ukurasa wa 7. Gazeti limeandika Rais Samia atoa bilioni 1 kwa vikundi 25 BBT, habari katika ukurasa wa 10. Mbaroni tuhuma za kumnyonga mtoto kuficha mwili shambani, habari katika ukurasa wa 3. Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro linamshikilia mkazi wa kijiji cha Mahango wilaya ya Rombo kwa tuhuma za kumfanyia vitendo vya ukatili na kumuua mtoto, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele. Tunaendelea kutatua changamoto za vijana, Dr. Mwinyi Zanzibar kuimarisha muungano, habari katika ukurasa wa 3. Watu 61 wafariki kwa ajali ya ndege Brazil, habari katika ukurasa wa 9. Rais Samia aumizwa na ukandamizwaji wa kulima, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Dr. Mwinyi ataka vijana kudumisha ndoa, habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ang'aka wakulima kudhulumiwa, asema hapendezwi na dhuluma, jasho la wakulima ni dhambi kubwa, awataka maafisa ugani na ushirika kubadilika, aweka wazi kilichomuumiza moyo wake, ataka viongozi kuhakikisha yaliyotokea nyuma hayajitokezi tena, ahidi kutoa kiasi cha shilingi bilioni 5 kuongeza mtaji wa kuanzisha benki ya kilimo, ahadi ya ushirika sasa kurudi. Habari katika ukurasa wa 4. WMA yawapongeza wakulima Karatu kuzingatia matumizi ya vipimo sahihi. Habari katika ukurasa wa 4. INEC yawafundisha utendaji wa uboreshaji utunzaji vifaa vya uandikishaji. Habari katika ukurasa wa 3. Homa ya nyani kukutanisha kwa dharura mawaziri wa afya. Habari katika ukurasa wa 2. MNEC asas yageuka mbogo ucheleweshaji wa barabara ya mchepuko Iringa. Habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye limeandika mtasema mlikujaje, makocha watambiana Aziz Ki Fei vita mpya. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika ni Yanga dhidi ya Azam fainali ngao ya jamii leo saa 1 kamili usiku uwanja Benjamin Mkapa. Mwamuzi ni Ahmed Arajiga. Lakini pia mchezo mwingine hii leo ni Coastal Union dhidi ya Simba, mshindi wa tatu ngao ya jamii leo Jumapili, mchezo unapigwa saa 9 alasiri. Mwamuzi ni Ramadhani Kayoko. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba anaingia katika mchezo huu akiwa ni bingwa mtetezi. Ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti umepambwa na habari picha ikimuonyesha Pacome Zouzoua, Feisal Salum Feitoto, Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Branco. Soma gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi kuhusiana na taarifa hii. Pre-season leo Jumapili ni Arsenal dhidi ya Lyon, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni. NBA na mtoko wa Christmas, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako some kwa undani zaidi magazeti ya habari. Habari za michezo na burudani mikononi mwangu nilo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania lenyewe limeandika Yanga Azam leo fainali ya kisasi, Ndumbaro atoa agizo vyama vya michezo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simbu hoi Gai hakumaliza Olympic, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lamata akiri haikuwa rahisi kutoboa, habari katika ukurasa wa 21. Hispania yatoa medali ya soka Olympic, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi.
Gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Yanga Azam fainali ya aina yake leo, Gamondi afurahia mechi ngumu, Simba Coastal kusaka nafasi ya tatu, huku habari kamili ni katika ukurasa wa 23. Sababu dabi ya Simba Yanga kutokuwa na VAR hizi, habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika DJ hatua Fiorentina, habari katika ukurasa wa 21, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti wa Machinga katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, lenye limeandika Azam Yanga hapatoshi leo kwa Mkapa, Simbu naye fungu la kukosa Olympic, Simba Coastal kujifariji leo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba kushusha mpachika mabao, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Man United wajiandaa kuwasilisha ofa mpya kwa Braithwaite, habari katika ukurasa wa 14, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ni gazeti wa Machinga linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.